Chisom ni binti ambaye anaishi na mama yake. Maisha ni magumu na mama yake ndo kama hivyo unavyomuona, ni kipofu, hawezi hata kuona. Kwa hivyo kazi yao kubwa huwa kukicha asubuhi, wanaingia barabarani kwa ajili ya kuomba angalau kuweza kupata chochote ili mkono uweze kwenda kinywani. Haya ndio maisha ambayo wameyazoea kila siku na binti yake. Wakitoka hapa kuomba, wanaenda sehemu nyingine wanaomba pia. Katika siku hii ya leo wameombaomba kwa muda mrefu mpaka wakafika maeneo haya ya car wash. Tunakutana na dada mmoja hivi, huyu hapa anaitwa Claire. Claire bana leo amekuja kuosha gari yake hapa hivi. Sasa huyu mama ombaomba akafika hadi hapa bwana na binti yake. Wakawa wanamuomba bidada Claire kama ana chochote basi aweze kuwasaidia. Huwezi amini ambacho kiliweza kutokea. Dada alitumia nafasi hii kuweza kumtukana sana huyu binti na kumwambia kwamba wewe si ni binti kabisa mkubwa, tena una mikono na miguu na yote iko sawa. Kwa nini usimwache mamako nyumbani alafu ukaingia mtaani ukafanya kazi ukapata pesa alafu ukamsaidia mamako? Chisom kwa yale majibu ya bidada Claire kiukweli hakuwa na hamu tena ya kuendelea kuwepo hapa. Zaidi alimchukua mamake kisha wakaanza kupiga hatua kuondoka eneo hili. Walipofika hapa mbele, mama mtu akaanza kulia na kuhuzunishwa jinsi ambavyo binti yake amejibiwa na yule dada. Lakini Chisom akawa anamtuliza mamake na kumwambia kwamba aache kuhuzunika kwa sababu watu kama hawa amekuwa akikutana nao karibu kila siku. Tena akamwambia mamake anachopaswa kujua yule dada, hakuna mtu anayechagua matatizo, bali huwa yanakuja tu mwenyewe kutokana na jinsi ambavyo Mungu anaruhusu. Kwa hivyo hata hili la kwetu mama ni tatizo tu ambalo tunapaswa tukabiliane nalo, haina haja ya kuhuzunika mama yangu. Basi mama mtu akawa amemwelewa, wakawa wameondoka eneo la tukio. Lakini leo tunakutana na mtoto mmoja, huyu hapa amekaa zake mezani hapa anasubiri kupelekwa shule. Mtoto anaitwa Angel na huyu ni baba yake, yuko anaongea na simu na baadhi ya wafanyakazi wenzake. Wakati huo anashuka hizi ngazi kutoka huko juu. Alipofika hapa anamkuta binti yake yuko hapa. Akashangaa, ikabidi asitishe kwanza swala la kuongea kwenye simu. Akaanza kumuuliza mtoto wake, "Wewe unafanya nini hapa? Si unapaswa uwe shule? Mama kaniambia utanipeleka shule wewe." Amesema nini? Okay, ngoja kwanza. Huyu jamaa anaitwa Kelvin akawa amempigia simu mke wake kumuuliza kwa nini Angel mpaka sasa hivi yuko hapa nyumbani na alipaswa yeye ampeleke shule. Mama sasa mwenye mtoto anayepigiwa yuko huku kwenye gari, nani? Ndio yule bidada Claire bana. Kumbe Kevin ndo mume wake. Jamaa amempigia simu kumwambia kwamba kwa nini amemwacha Angel nyumbani na kama vipi aweze kurudi aweze kumchukua ampeleke, lakini bidada akamwambia kwamba yeye sasa hivi anaelekea zake saluni, anaenda kutengeneza nywele zake zimekaa vibaya. Jamaa akamwambia kwamba wewe Angel kwenda shule ni muhimu sana, hata nywele zangu ni muhimu pia, kwani shida iko wapi? Wewe si mchukue mpeleke shule. Ha! Alafu bidada akakata simu pale, akaanza kujiongelesha tu kwamba bwana sasa mchukue mtoto mpeleke shule, kwani lazima nimpeleke mimi jamani? He, mimi naenda zangu saluni na kuwa ananisumbua sumbua. Kevin bana huku hakuwa na jinsi, ikabidi tu amchukue binti yake kisha ampeleke shule yeye mwenyewe. Wakati huo upande wa pili huku leo Chisom wametembelewa bana na huyu chifu. Huyu hapa, huyu chifu bana alikuwa rafiki yake na marehemu babake na Chisom ambaye ni mume wa huyu mama ambaye sasa hivi ni kipofu, na hili pagala wanalokaa hapa ni la huyu mzee. Kwa hivyo amekuja hapa kuja kuwasalimia na kujua wanaendeleaje. Umeona eh? Baada ya kusalimiana na kuongea maneno mawili matatu hapa, mzee ukafika muda wa kuweza kuondoka. Chisom akamsindikiza bana huyu mzee. Baada ya kufika hapa barabarani kwenye gari yake hapa, kabla hajapanda na kuondoka, huyu mzee akaanza kuongea na Chisom hapa. Sasa jinsi ambavyo anavyoongea na Chisom, mara anamshikashika na nini, design huyu mzee tabia zake kama simuelewelewi hivi, lakini alitumia nafasi hii kuweza kumwambia binti Chisom kwamba yeye ataweza kusimamia swala la mama yake kufanyiwa surgery ya macho, lakini pia yuko tayari kwa ajili ya kumrudisha shule binti Chisom aende akaendelee na masomo. Basi bidada alifurahi sana ile taarifa na kumshukuru huyu mzee, lakini mzee akamwambia Chisom, hili ni jambo dogo, lakini tatizo lako wewe hautaki kuja ofisini kwangu. Sasa basi cha kufanya kesho uje ofisini kwangu ili tuje tupange mipango ya namna ya kuweza kufanya hili jambo. Chisom akawa amekubali bana kwamba ataenda kwa huyo mzee. Kwa huo muda mzee aliondoka zake bana. Chisom akarudi mpaka kwa mama yake hapa. Kesho yake hii hapa Claire anakuaga na rafiki yake huyu hapa anaitwa Agnes, na wako hapa nyumbani mtu na rafiki yake. Claire anampa umbea bana shoga yake. Ana bebe yake bwana alikutana nayo Instagram. Ni jamaa mmoja hivi kamwambia yuko zake Marekani na amemwahidi hivi karibuni atakuja Nigeria kumtembelea kwa ajili yake, na ameshaandaa zawadi kama zote atamletea. Agnes hakuwa anamsapoti kabisa ili wazo la bidada Claire na kumwambia kwamba Kevin Mbona yuko poa tu, mbona unahangaika na watu wengine wa mtandaoni hawa wewe? Au kwa sababu hizo six pack eh? Claire akamwambia tu sio six pack, hizi zawadi alizoninunulia huyo Kevin wako wala hata hawezi kuninunulia. Huyu bwana huyu ana muonekano mzuri, ana six pack, tena ana pesa vibaya mno. E bana, Claire ana tabia mbaya kwa mume wake, anamchiti jamaa wako Kelvin. Umeona eh? Lakini Agnes akawa anamsikitikia pale rafiki yake na kumwambia kwamba aisee, utakuja kukosa bahati ambayo wewe utakuja kuijutia katika maisha yako. Kevin ni mwanaume poa tu na hana noma kabisa. Aya, tuendelee kutazama. Wakati huo Chisom alienda bana ofisini kwa yule chifu kama jinsi ambavyo walikubaliana ile jana. Baada ya kusalimiana na maongezi hapa na pale, chifu akaanza mambo yake bana. Amekusudia kumsaidia kweli mamake na Chisom, lakini pia yuko tayari kumpeleka shule binti Chisom. Ila ni mpaka atakapokubali Chisom kufanya anachokitaka huyu mzee. Tena ili kuweza kulisisitiza hilo, mzee akatoka kwenye kiti chake huku akamsogelea Chisom hapa alipokaa. Kisha akaanza kuleta tu vitu vyake vya ajabu ajabu hapa. Chisom akawa ameelewa bana na akamwambia huyu mzee kwamba aisee, mimi siko tayari kabisa kufanya chochote ambacho wewe unakitaka. Kama unataka kunisaidia nisaidie, ila kama ndio hivyo, mimi siko tayari kabisa. Mzee akamwambia kwamba wewe, mimi nitakusaidia kila kitu unachokitaka. Huyu baba ana tabia mbaya. Huyu binti ni makamu ya kama mtoto wake kabisa, lakini hicho anachotaka kukifanya, Chisom hakuwa tayari kabisa kukubaliana nacho, na akamuaga hapa bidada huyo akaondoka zake bana. Mzee akasema sawa, nenda tuone na mamako mtafika wapi. No. Baada ya kutoka pale, binti Chisom alikuja hadi barabarani huku anatembea anarudi nyumbani. Mnyonge analia juu ya kile kitendo ambacho amefanyiwa na yule mzee. Alitarajia atapewa msaada, lakini ndo vile mzee mwenyewe ana mambo yake tu. Aisee. Wakati anatembea kurudi nyumbani, alipita maeneo ya shule ambako anasoma mtoto Angel na akamkuta yuko hapa nje, wanafunzi wenzake wote wametawanyika na amebaki yeye peke yake. Chisom akabidi amsogelee huyu mtoto na kumuuliza, wewe kwa nini uko hapa? Angel akamwambia kwamba mamake amechelewa kuja kumchukua na mpaka muda umeenda sana, njaa inamuuma, kwa hivyo haelewi hata atafika vipi nyumbani. Chisom akaingiwa na huruma bana, akachukua maamuzi ya kuweza kumsaidia huyu mtoto Angel na akamuuliza kwamba unapafahamu nyumbani? Mtoto akamwambia ya, anapafahamu. Basi Chisom akamchukua huyu mtoto akambeba mgongoni, akaanza kutembea kumpeleka nyumbani. Wakati huo upande wa pili huku Kelvin anatoka zake kazini. Baada ya kufika hapa nyumbani akapokea simu, ni madam kule ambako anakosoma mwanae, anampa taarifa kwamba mpaka sasa hivi yapita masaa mawili hakuna mtu aliyekuja kumchukua binti yake, kwa hivyo kama inawezekana aje kumfata. Kevin akamwambia aise, sasa hivi nakuja hapo. Jamaa akafunga safari mpaka shuleni. Baada ya kufika hapa wakaanza kumtafuta huyu mtoto. Sote tunafahamu kwamba binti alisindikizwa kurudi nyumbani na bidada Chisom. Walivyomtafuta Angel hawakumwona. Jamaa ikabidi achukue jukumu la kuanza kumtafuta. Kelvin hapa shuleni alikuja na rafiki yake anaitwa Fred. Ikabidi wachukue jukumu la kuanza kumtafuta Angel, kaenda wapi? Umeona eh? Wakamtafuta mpaka huku mtaani, wakawa wanauliza watu kama wamemwona, lakini hakuna. Baada ya kumtafuta Angel kwa muda mrefu, wakarudi kwenye gari hapa, mtu na rafiki yake. Kelvin yuko analaumu tu na kumwambia Fred hapa kwamba ni jinsi gani mke wake amekuwa hajali kabisa kuhusiana na mtoto Angel. Hayuko tayari kumpeleka shule, lakini hata kwenda kumchukua kumleta nyumbani pia nalo hilo linakuwa tatizo. Jamaa analaumu vibaya mno mpaka akawa anamwambia basi kama inawezekana waende kituo cha polisi wakatoe taarifa, maana hawamuoni, haiwezekani. Pengine labda wamepishana tu na mke wake, atakuwa ameenda kumchukua mtoto na hivyo amerudi nyumbani. Jamaa akawa anapendekeza warudi nyumbani kwanza, aende kumwangalia, pengine atakuwa yuko nyumbani. Upande wa pili huku Chisom ndo kwanza wanawasili nyumbani hapa na binti wa kuitwa Angel. Mlango umefungwa nyumbani, maana hakuna mtu yeyote. Mama mtu yuko busy huko na mambo yake ya ujana. Kevin ndo huyo wamepishana barabarani, ikabidi wakae hapa kuweza kuwasubiri mpaka watakaporudi. Bidada akaanza kupiga stori na mtoto Angel hapa. Mtoto Angel akafeel company fulani vizuri sana kutoka kwa Chisom. Haya, wa kwanza kufika ni mama mtu huyu hapa wa kuitwa Claire. Angel akanyanyuka kwenda kumpokea mama yake. Baada ya kufika hapa, wala hakutaka kuuliza, akaanza kumgombeza pale Chisom na kumwona kwamba ni kama amekuja nyumbani kuja kumteka binti yake. Acha aanze kumzibua vibao pale, akampiga vibaya mno, mixa kumtukana maneno mabaya Chisom pale na kumwambia asimsogelee kabisa binti yake. Mimi Mimi nimemkuta tu barabarani, ikabidi nimsaidie kumleta nyumbani. Sijamfanya chochote kibaya. Wewe mpumbavu, mimi nakujua. Nakujua mara ya kwanza tulikutana kule Kaosh, ulikuwa ueleweki, unaombaomba tu. Alafu leo umeamua kuja kumteka binti yangu, si ndio? Chisom alijaribu kujitetea lakini wapi. Baada ya muda fulani hivi Kevin akafika hapa akaanza kumkumbatia tu binti yake pale na nini na kumuuliza kitu gani kimetokea. Basi Angel ikabidi amalize utata huu. Ikabidi amweleze babake kila kitu kilichotokea. Kevin akawa anamshukuru tu Chisom kwa kitendo alichokifanya. Chisom hakutaka kabisa hata kubaki hapa. Amepiga hatua tatu mbele hivi na jamaa akawa amemshukuru kwa kumpatia pesa kwa kitendo cha kumsaidia mwanae. Chisom akawa hataki hizi pesa, lakini Fred ikabidi ambembeleze Chisom na kumwambia kwamba achukue tu hizi pesa asijali, kwa sababu ni moja ya shukurani ya kitendo ambacho amekifanya. Binti kweli akazipokea zile pesa akawa ameondoka zake. Fred naye akawa amewaaga hawa kisha akaondoka zake bwana. Baada ya kufika ndani huku Claire na Kevin ikawa kesi. Kevin ni mtu ambaye ana hekima, hakutaka binti yake awe sehemu ya haya mazungumzo, basi akamwambia Angel apande juu huko akaendelee na mambo yake, kisha yeye azungumze na mama yake. Umeona eh? Haya, hapa bwana Claire akawa anamlaumu Kevin vibaya sana, kwa nini amempatia pesa yule binti? Amefanya kazi gani? Kwa nini ampe pesa? Lakini Kevin naye akawa ana complain kwa mke wake, kwa nini hakwenda kumchukua Angel kule shule? Alikuwa anafanya kitu gani hasa cha msingi? Bibia akamwambia kwamba mimi nilienda date na rafiki yangu. Hivyo unajisikia kweli unachokiongea? Date na kwenda kumchukua mtoto kitu gani cha muhimu? Jamani, kwani Angel amefanyaje? Si huyo hapo, lakini si uko mzima kabisa, yuko sawa. Dada analopoka tu kama amekatwa kichwa hivi. Basi jamaa kupendezwa kabisa na yale majibu ya bibie na akamwonya vikali, akamwambia kwamba chochote kilichoko kichwani kwake akirekebishe, hataki kumwona binti yake anadhurika hata siku moja kwa upumbavu wake. Alafu jamaa huyo akaondoka zake. Bibie akabaki hapa anahuzunika, utafikiri ameonewa hivi. Dada hili chizi. Au upande wa pili huku kwa Chisom pamoja na mama yake, mama yuko anahesabu hizi pesa, japokuwa haoni ila ana uwezo wa kuhisi kwamba hizi pesa ni nyingi sana. Na baada ya kuja hapa binti yake akataka kujua binti yake ametoa wapi hizi pesa. Binti akamweleza kila kitu kilichotokea. Basi mama mtu alifurahishwa sana na kitendo cha Kelvin. Mama akaanza kupiga maombi pale kumwombea kila laheri kijana Kelvin kwa moyo wake. Lakini Chisom ikabidi atumie nafasi hii pia kumweleza mama yake juu ya tabia ya mke wa Kelvin aliyoionyesha, maana hata kumshukuru kwa kitendo cha kumletea mwanae, zaidi tu alimtukana na kumwona kama ni mwizi. Mama mtu akamwambia achane naye, yote ni mitihani ya duniani. Leo Chisom kama kawaida na mama yake wako mtaani. Wakati huo Kelvin naye alikuja leo mitaa hii, sijui hata alikuwa anakuja kufanya nini. Ndipo akamwona Chisom yuko na mama yake, ikabidi amsemeshe, wewe si yule ambaye ulimleta binti yangu siku ile nyumbani? Ya, ndo mimi mheshimiwa. Shikamoo. Maraba, vipi? Chisom akatumia nafasi hii kuweza kumpa taarifa mama yake kwamba huyu ndo yule baba ambaye alimsaidia binti yake na akampeleka nyumbani na akawapatia zile pesa siku ile. Mama mtu acha atumie nafasi hii kumshukuru ile kwa waziwazi sasa Kelvin juu ya kile kitendo cha siku ile kuwasaidia kile kiasi cha pesa. Lakini Kelvin akashangazwa na Chisom, maana leo ndo anagundua kwamba Chisom kumbe ni ombaomba. Kile kitendo kilimshangaza sana Kelvin. Ikabidi amwombe Chisom pamoja na mama mtu waingie kwenye gari waende wakaongee kidogo kuhusiana na hili swala. Jamaa ikabidi agairi kabisa kilichokuwa kimemleta maeneo haya. Wakaenda hadi kwenye hili pagalo ambapo wanakaa Chisom pamoja na mama yake. Baada ya kufika hapa, bidada Chisom akawa anamueleza tu maisha yao wanayoyapitia hapa, na Kelvin akataka kujua kwa nini wanaombaomba tu mtaani, ndio ile kutaka kujikimu au kuna jambo jingine. Ndipo bidada akamweleza kwamba wanaomba mtaani kwa ajili ya kujikimu chakula, lakini pia wanatafuta pesa kwa ajili ya mama yake kwenda kufanyiwa sajali ya macho, na kiasi kinachotakiwa kule hospitali akawa amemtajia naira milioni 10 za Kinigeria. Ndipo mama yake ataweza kufanyiwa sajali ya macho na ataweza kukaa sawa. Kwa hivyo ndo maana bidada anaombaomba mtaani, umeona eh? Lakini jamaa hakukubaliana na wazo la bidada kwa sababu anaona ni riski sana kwa mtoto wa kike kuingia mtaani kuombaomba, na kwa mantiki hiyo Kevin akawa amemwambia Chisom kwamba siwezi kukuahidi moja kwa moja kwamba nitakupatia hicho kiasi ambacho wewe unahitaji kwa ajili ya sajali ya mamako, lakini kwa kadri jinsi ambavyo Mungu ataniwezesha mimi nitakusaidia. Kikubwa tu usiingie mtaani tena kuombaomba, sidhani kama ni afya sana kwako wewe. Jamaa akaamua kumsaidia binti kutokana na uhitaji walionao pamoja na mamake. Kisha akamwambia kwamba binti yake wa kuitwa Angel haishi kumuulizia kila siku bidada Chisom. Na Kevin akaamua kutumia nafasi hii kuweza kumwalika bibi Chisom kwamba karibu siku nyingine nyumbani kwangu uje kutusalimia na ukutane na rafiki yako Angel. Chisom akasema, "Oh, nashukuru, ni binti mzuri sana Angel, nilimuona. Kwa hivyo hata ukirudi nyumbani naomba pia umfikishie salamu zangu, atasikia." Kisha Kevin akawa anaaga hapa na akamwambia kwamba naomba utaniagia kwa mama. Alafu jamaa huyo akaondoka zake. Siku iliyofuata hii hapa, huyu mzee chifu amekuja hapa kwenye ile pagalo lake wanapoishi Chisom pamoja na mama yake. Leo hajaja kirafiki kabisa, amekuja kuwatimua hapa na kuambia kwamba ndani ya wiki 3 zinazokuja anatarajia kuanza kufanya marekebisho hapa kwenye nyumba yake. Kwa hivyo hahitaji hao waendelee kuwepo hapa. Umeona? Lakini mama yake na Chisom akawa anajaribu kumuomba huyu mzee aweze kuwaachia waendelee kukaa hapa, kwa sababu wakitoka hapa wataenda wapi? Na Chisom akawa anamshangaa huyu mzee, kwa nini amefikia haya maamuzi huyu chifu? Walijaribu kumuomba sana, lakini mzee hakutaka kusikia, na zaidi akawaambia kwamba anawapa siku 3 waweze kuondoka hapa, na wasipoondoka hapa atakachokifanya watajuta kwenye maisha yao. Alafu mzee huyo akaondoka zake. Sasa baada ya kuondoka, mama mtu akawa anamuuliza, wewe au ile siku ulivyoenda kule ofisini kwake kuna kitu ulimfanya nini huyo mzee? Kwa nini afikie maamuzi ya haraka haraka? Binti yake akawa anamtuliza tu mama mtu na kumwambia kwamba hakuna chochote alichokifanya, zaidi watulie tu, watajua mahali pa kuweza kuelekea. Haya, ukweli ndio huo. Mzee kaamua kufikia haya maamuzi kutokana na Chisom kukataa ombi lake, lakini Chisom hakutaka kumweka wazi mamake kwa wakati huu. Wazee wengine bana. Haya bwana, tuendelee kutazama. Kelvin ni baba ambaye yuko karibu sana na binti yake, anamjali sana mtoto wake Angel. Yuko hapa anacheza naye game, anamwelekeza ehe, luka luka hapo, ah, umekosea wewe, unajitahidi kuluka, umeona eh? Wako wanacheza game, lakini akaamua atumie nafasi hii kuweza kumpa taarifa kwamba leo bana alikutana na Chisom na anamsalimia sana. Angel kusikia hivyo alifurahi sana kusikia zile taarifa za bibie Chisom. Haya, upande wa pili huku bidada Claire amepunguza nguo zote, yuko anaongea na mchepuko wake video call na anamuonesha maungo yake hapa, mara ageuze kamera hivi anamuonesha maumbile yake. Jamaa anafurahia tu kumuona bibie maumbo yake. Punde kidogo Kelvin akaingia huku akamkuta bidada anaendelea na hii shughuli yake hapa. Bidada Claire akaanza tu kujibalaguza balaguza pale na kujifanya alikuwa anaongea tu mambo mengine ya kawaida. Jamaa akashangaa sana, akabidi amuulize.
Are you cheating on me?
Sasa bibie ile kuanza kujitetea, akaanza kuona kama Kevin amemvunjia heshima hivi, kisha akamgeuzia kibao na kuanza kumuuliza kwamba kwa Kevin, unahisi mimi nakuchiti? Yaani kabisa unahisi mimi nakuchiti? Wewe tatizo lako unakuwa unaniona kama mimi mjinga mjinga, sina akili, si ndio? Alafu bibie akanyanyuka pale akaanza kumgombeza Kevin kwa kumuhisi kwamba anamchiti. Kisha bidada huyo akaondoka zake akabamiza na mlango huu. Kevin akabaki hapa anatafakari kwa sababu ameona kwa macho yake kilichokuwa kinaendelea. Alafu alivyomuuliza bibi amekataa. Mtihani huu. Leo Kelvin pamoja na mtoto wake Angel walikuwa wametoka kidogo kwenda kutembea na muda huu wanarudi nyumbani. Baada ya kufika hapa wakamkuta bidada Claire, mamake na Angel, amelala hapo chini, amekunywa pombe, amelewa vibaya mno. Sasa Kevin ikabidi tu amwambie binti yake kwamba aende chumbani kwake ili swala yeye atadili nalo. Kweli mtoto Angel huku akimtazama mamake pale kwa huzuni akapita taratibu huyo akaondoka zake. Kisha jamaa yako Kelvin akaanza kumnyanyua Claire hapa ili aweze kumpeleka upstairs chumbani kwao, lakini ndio hivyo, bidada amelewa vibaya mno, hata kunyanyuka tu hawezi. Jamaa alijaribu alivyoweza, lakini alichoka kabisa aisee. Sasa baada ya muda fulani hivi zile pombe zikawa zimepungua, Kevin akaanza kufoka hapa na kuanza kumuuliza bibie, hiki kitendo kimeanza lini? Tabia ya kunywa pombe na kulewa kiasi hiki? Sasa unajua bibie alimjibuje? Akamwambia kwamba Kevin, mimi na wewe bado hatujaoana. Unatoa wapi sheria ya kuweza kuniuliza mimi nisiweze kuishi maisha yangu? Niache bana, usinifuatilie kabisa. Sasa kumbe hawa walikuwa bado hawajaoana, lakini Kevin akaamua kuweza kumuonya mke wake na kumwambia kwamba hii tabia anayoionyesha tabia mbaya kwa binti yake Angel, atajifunza kitu gani sasa? Kwa sasa hizi imekuwa ni binti yangu. Nilijua tu Kevin, ulikuwa humpendi mwanangu tangu siku ya kwanza wewe. I say, sikiliza nikwambie, Angel nampenda kuliko kitu chochote katika maisha yangu, na nitajitahidi kumwepusha na tabia zako hizi mbaya, tena hata hustahili kabisa kuwa hata mama yake. Alafu jamaa huyo akaondoka zake. Bibi anaelezwa vitu vya muhimu, anaingiza vitu vya kijinga kijinga hapa. Asubuhi palivyokucha, bidada Chisom leo ameamua kuja kuwatembelea hawa wawili. Kumbuka ile siku Kevin alimwalika. Sasa isivyo Bahati akakutana na mama mwenye nyumba, bidada wa kuitwa Claire. Anaenda kwenye mishe zake kama kawaida. Baada ya kufika hapa, bidada hakutaka hata salamu yake, akaanza kumgombeza na kumuuliza amefuata nini hapa, mbona anaendelea kuja kuja hapa sana? Lakini Chisom akajitetea na kumwambia kwamba amekuja kumsalimia Angel, lakini pia kuja kujua hali yao kwa ujumla wanaendeleaje. Bidada hakutaka kabisa huu ujio wa bidada Chisom hapa na akaanza kumtimua. Punde kidogo Angel akawa anarudi na babake, akamkimbilia Chisom pale na kumkumbatia, akafurahishwa na ujio wa Chisom hapa. Alafu Kevin akamwambia mke wake kwamba huyu ni mgeni wangu, na akawa anamkaribisha Chisom pale waingie ndani. Claire akashangazwa sana na hichi kitendo, lakini simpuuziaji wala hata hakujali, akaenda zake bwana kwenye mishe zake. Hawa wakaingia hadi ndani humu. Kelvin akawa anamkaribisha tu Chisom na kumwambia kwamba ajisikie yuko sehemu salama na awe na amani. Angel akaanza kuleta mambo yake ya kitoto hapa na kumwambia Chisom kwamba ngoja amfuatie kitabu chake cha hadithi. Kweli mtoto Angel akatoka kwenda kufuata kitabu chake waje wasome pamoja na Chisom. Baada ya Angel kutoka hapa, Kevin akamkaribisha kiti Chisom, wakakaa. Kisha Kevin akamuuliza Chisom kwamba kama ana njaa anataka kuagiza chakula sehemu waje kula, hivyo anatamani naye kumweka kwenye listi ya watu ambao wataletewa chakula hapa, maana kama tunavyojua wife ndo huyo kashatoka, hamna mpishi hapa ndani. Lakini Chisom akamwambia haina haja ya kufanya hivyo, kama kuna chochote hapa ndani yeye amuonyeshe tu jikoni ni wapi aweze kuandaa chakula kwa ajili yao wote. Kevin alifurahishwa na ile taarifa na kisha akanyanyuka hapa kwenda kumuonyesha jikoni ili aweze kupika. Chakula kilipikwa na hapo alikuwa anamalizia kula, umeona eh? Na mtoto Angel akawa anafurahia sana uwepo wa bibie Chisom hapa. Kisha akanyanyuka na akaanza kutoa hivi vyombo. Lakini Kevin akaamua kutumia nafasi hii kuweza kutimiza ile ahadi ambayo alimwahidi bibie Chisom. Kevin akatoa cheki ya takribani naira milioni 15 hivi. Jamaa ameamua kutoa kiasi cha kuzidi kabisa, maana wanachohitaji ni milioni 10 tu kwa ajili ya sajali ya macho ya mama yake, lakini mshikaji katoa milioni 15. Bibie Chisom alienda chini ya magoti pale hadi machozi akawa anamtoka, jinsi gani alivyokuwa anamshukuru Kevin kwa kiasi kile ambacho ameamua kumsaidia jamaa. Bibie hata neno lenyewe asante akawa anahisi kama halitoshi hivi kuweza kumwambia Kevin, lakini Kevin akamwambia asijali, wako pamoja, atahakikisha anamsaidia mamake na kila kitu kitakuwa sawa. Chisom alitoka kule kwa Kevin akafika nyumbani hapa akamweleza mamake kila kitu kilichotokea. Mama mtu ni kuimba tu nyimbo za shukurani kwa Mungu wake juu ya kila ambacho Kevin ameweza kukifanya katika maisha yao, kwani hatimaye amepata pesa ya kuweza kwenda kufanya matibabu ya macho yake. Chisom yuko tu hapa anamtazama mama yake namna anavyomshukuru Mungu wake. Alafu Chisom akamwambia mama yake kwamba kiukweli hawatakiwi hata kupoteza muda, pesa tayari wanayo, kikubwa kwa sasa waweze tu kuelekea hospitali, mama yake akafanyiwa sajali ya macho ili aweze kuja kukaa sawa tena baadaye. Mama mtu akakubali na kusapoti wazo la binti yake. Kisha mama akapiga magoti, kaendelea kumshukuru Mungu na kumwombea Kelvin mema kwa kile ambacho amekifanya kwenye maisha yao. Siku iliyofuata hii hapa, Kevin kaingia ndani huku anamkuta mke wake anapangapanga nguo kwenye begi. Ikabidi amuulize kitu gani kinaendelea. Bibi akamwambia kwamba anasafiri anaelekea zake Abuja. Jamaa akashangaa, we unaenda Abuja kufanya nini? Na kitu cha muhimu sana naenda kukifanya huko. Jamaa akataka ajue utakaa kwa muda gani huko. Nadhani naweza nikakaa kama wiki moja hivi. Wiki moja? Wiki moja. Sasa nani atakuwa anamwangalia Angel? Kwani wewe umechoka kumwangalia Angel? Hebu naomba ukae chini ukalifikirie hilo. Bibie anajibu kwa dharau, nyodo nyingi, hataki hata kumuelewa mume wake anachomwambia hapa. Jamaa akaona basi akaamua kufungua zake mlango akaondoka zake. Bibie akaendelea kupanga nguo pale. Muda sio mrefu bana, chopa hili hapa linatua mida ya jioni jioni hivi katika mji wa Abuja. Baadaye bibie Claire anaonekana hapa yuko na dereva amemsindikiza hotelini bana. Amekuja hapa kuonana na mchepuko wake ule wa Marekani aliyekutana naye na kuwasiliana naye kwenye Instagram, ambaye alisema atakuja Nigeria waje waonane waanzishe mapenzi yao. Bibie Claire akamwagiza huyo dereva amletee kinywaji aendelee kutumia wakati anamsubiri huyo bwana wake ambaye anakuja kuonana naye. Punde kidogo anatokea jamaa mmoja hivi kwa nyuma, amekuja na kitambaa fulani hivi kinaonekana ni kitambaa chenye sumu. Akafika akamziba bidada puani hapa, hakuweza hata kupiga kelele. Hicho ndo tulichokiona cha mwisho kilichomtokea bibi Claire. Tunarudi upande wa pili huku, huyu mzee leo ameamua kuwafuata hawa Chisom pamoja na mamake. Zile wiki mbili ambazo aliwapatia waweze kuhama hapa zimefika, na ameona bado anaendelea kuwepo hapa. Kwa hivyo mzee amekuja na watu wake kuja kuwafukuza hawa, na mama mtu hapa analalamika, kwani kitu gani kimetokea? Umeona eh? Mzee yuko analopoka tu maneno hapa kwamba mi tangu nimefika umri huu sijawahi kutukana na mtoto Mtoto mdogo kama huyu, kwa nini binti yako anitukane? Haiwezekani kabisa, huyu mtoto hana adabu. Kwa hivyo naomba muondoke hapa, sitaki kabisa kuwaona. Toa vitu vyao, toa vitu vyao hawa. Anaamrisha tu hawa vijana ambao wamekuja nao waweze kutoa mabegi yao. Mzee amedhamiria kabisa kuweza kuwafukuza hawa, ili hali anajua kabisa hali yao ya maisha na hajali kabisa kitakachowapata baadaye. Yote ni kwa sababu Chisom alikataa kutimiza huyu mzee alichokuwa anakihitaji. Mzee akaamuru vijana wake bila hata huruma, wakamfukuza bana Chisom pamoja na mama yake. Licha ya kuwa mama mtu ni kipofu, haoni, maisha ni magumu, hawana popote pa kwenda. Upande wa pili huku bibie Claire baada ya kuamka anaonekana yuko kwenye chumba fulani hivi na hawa wahuni. Kifupi hakuna Marekani, hawa wahuni wakawa wanamwambia kwamba sisi ndo wale ambao tumekuwa tukijifanya kwamba ni Freddy na tumekuwa tukiwasiliana nawe kwenye Instagram, hatimaye umeweza kuvutika mpaka pande hizi hapa. Kwa kifupi hawa jamaa bana walimzingua bidada Claire. Ndo hayo bwana, mapenzi ya kukutana mtandaoni. Bidada kaingia kwenye 18 za wahuni, ndo hawa hapa wamemteka. Na wanachomwambia hapa ni kwamba wanahitaji naira milioni 20. Kwa hivyo ampigie simu mume wake amwambie, asipofanya hivyo watamfanya chochote anachojisikia. Umeona eh? Haya, lakini hapa Kevin yuko na mshikaji wake, anamweleza tu kitu ambacho mke wake amekifanya. Kaondoka kaenda zake Abuja, wala hajui anaenda kufanya nini. Jamaa akawa anashangaa tu juu ya kitendo ambacho Claire amekifanya kwa mshikaji wake Kelvin. Wakati huo wanapiga story hii, punde kidogo Kevin akapokea simu. Baada ya kuisikiliza ile simu, ni bibie Chisom amempigia simu na kumweleza tukio lililotokea juu ya kile kitendo cha wao kufukuzwa na yule mzee walipokuwa wanakaa kwenye lile pagalo. Kevin akamuuliza walipo kwa sasa na akamwambia abaki hapo hapo kwani anakuja kuwasaidia. Bibi Chisom aliazima simu tu kwa huyu mpita njia hapa, wakamshukuru kwa msaada wake, wakabaki hapa kumsubiri Kelvin ambaye yuko njiani anakuja. Kevin alifika hadi hapa walipokuwa hawa Chisom pamoja na mama yake, wakamweleza kila kitu kilichotokea na mama mtu akatoboa siri. Sababu ya haya yote kutokea ni kwa sababu Chisom alikataa kuweza kulala na yule mzee. Mwisho wa siku Chisom alimweleza mama yake ukweli mtupu ulivyokuwa, lakini akawa anaona aibu mama mtu kuwaeleza Kevin pamoja na rafiki yake. Sasa kutokana na ile hali, Kevin sote tunajua jamaa ana huruma na ana moyo fulani hivyo wa kibinadamu, akawa amewachukua hawa na kuwaleta mpaka nyumbani kwake, kwa sababu hata hivyo nyumba ni kubwa na anaishi yeye na mke wake pamoja na mtoto wao Angel. Kwa hivyo atabaki nao hapa kwake wakati wanaangalia ustaarabu mwingine. Muda fulani hivi Angel akawa amefika hapa, akamkumbatia rafiki yake Chisom. Mtoto Angel akafurahishwa na ujio wa hawa wawili. Lakini Kevin akapanda upstairs kule akamletea bibi Chisom simu ambayo alikuwa anaitumia miaka mingi ya nyuma na akampatia Chisom ili aweze kutumia kwa sasa kwa mawasiliano. Wakati wako hapa wamekaa, Kevin akapokea simu, kuna namba ngeni imempigia. Akabidi atoke nje kwenda kuisikiliza. Kevin baada ya kuondoka kusikiliza ile simu, ilimchukua muda mrefu, takribani siku nzima. Alirudi kesho yake asubuhi hii hapa, akamkuta bibie Chisom amelala kwenye kochi hapa. Chisom akataka kujua kitu gani kimetokea, maana amejaribu kumpigia simu mara nyingi hakuwa hata anapokea. Jamaa ikabidi amweleze kila kitu. Ile simu alivyopigiwa, aliambiwa kwamba mke wake ametekwa na wale jamaa waliomteka wanahitaji milioni 20 ili waweze kumwachia. Bidada Chisom ndipo anagundua sasa kumbe mshikaji yuko kwenye matatizo, na hapo alienda kutoa taarifa kituo cha polisi ili waweze kufanya upelelezi juu ya hao watekaji. Na Kevin akamwambia Chisom aende tu akapumzike, kila kitu kitakuwa sawa. Mida fulani hivi Kevin akavutika hadi kwa rafiki yake na Claire kwenda kutaka kujua kama kuna chochote anaweza kukifahamu. Ikabidi amweleze Kelvin hali halisi ilivyokuwa. Alikuwa akimwona rafiki yake akiwasiliana na jamaa mmoja hivi kutoka Marekani ambaye alianzisha mahusiano naye ya mtandaoni na akamwahidi kwamba atakuja kuonana naye pande za Abuja. Kevin akataka kujua huyo jamaa ni yupi ambaye amekuwa akiwasiliana naye. Bibie akamuonesha kwenye Instagram, ni huyu hapa bana, huyu mshikaji. Kevin akacheka kwanza, akamwambia oya, huyu si ni modo wa Marekani kule, jamani, mwanamitindo tu wa nguo. Sasa kwa kifupi, kumbe wale washikaji waliomteka bibie Claire walikuwa wanatumia picha tu ya huyo modo kutoka Marekani, na bibie akaingia line akawa anajua ni yeye anawasiliana naye, kumbe amepigwa. Basi Kevin akachukua ile picha na ile Instagram account ambayo bibie amekuwa akitumia kuwasiliana nao, itaenda kusaidia angalau upelelezi wa polisi huko mbele kwa mbele. Sasa usiku ulipofika chumbani kwa Angel, Chisom pamoja na Kelvin wamekaa hapa wanapiga stori. Sasa Kelvin akawa anamueleza kitu fulani hivi Chisom, kitu ambacho hata sisi hatukijui, kwamba huyu Angel kumbe sio mtoto wake wa kumzaa, isipokuwa wakati anaanza mahusiano na bibie Claire alimkuta na ujauzito wa miezi miwili ambao alikuwa ameupata kwa ex wake, lakini Kevin hakujali hilo kwa sababu alikuwa ameshampenda Claire. Basi aliamua kumpenda yeye na akamwahidi atamjali yeye pamoja na mtoto wake. Umeona eh? Bibi Chisom akaa anashangaa tu kama ambavyo mimi na yeye tunashangaa hapa. Mshikaji kujitoa kwake kote kule, kumbe huyu mtoto wala sio mwanae yani. Mimi nilijua kwamba nyie mmeoana kabisa, wewe ni mume wake na Claire. Jamaa akamwambia hapana, wala hata tulikuwa bado hatujaoana. Ndio kwanza tulikuwa tuna mpango huu wa kuoana, lakini ndio hivyo haishi kunifanyia vituko na nini, na hauwezi amini. Hata leo nimekuwa nikihangaika kutwa nzima mpaka yeye anatekwa huko alikotekwa. Alikuwa anaenda kwa mwanaume mwingine, yani kwa maana hiyo alikuwa ananisaliti, lakini niliamua tu kujitoa kumsaidia Claire kwa sababu hana ndugu yeyote hapo alipo na hata ex wake walishaachana. Ndio hivyo Chisom alisikitika sana kama ambavyo unasikitika wewe na mimi hapa, na akamwambia kwamba asijali kuhusiana na Angel, atakuwa na kujivunia yeye kama baba bora. Jamaa yale maneno yalimuingia, akahisi ni ushauri fulani hivi mzuri sana ambao angeupata kwa mke wake. Kevin hadi akaingiwa na hisia fulani hivi za tofauti, akaanza kumfuata bibie Chisom ili aweze angalau kumkisi, lakini Chisom akajistukia, si unajua na akamwaga akamwambia basi ngoja mimi niende chumbani kwangu nikalale. Jamaa akagundua kwamba alitaka kufanya kitu wrong, akamwambia Chisom basi usiku mwema. Aya, Chisom akawa ametoka zake. Bibie Chisom wakati anashuka hizi ngazi alikuwa anatabasamu na kuona kwamba da, kile kitendo kumbe kilikuwa ni kizuri, japokuwa kibidada kilikataa, kumbe kilikuwa kinataka hiki. Ndio hivyo wanavyokuaga wanawake, huwa hawatakagi siku ya kwanza, wanakubaliki siku ya pili, au naongopa jamani? Siku iliyofuata bibie Claire alikuja kwa Kelvin kuja kuomba msamaha juu ya kila kitu alichokifanya. Jamaa yuko kwenye kochi hapa anamsikiliza tu. Bidada akawa anaongea utumbo wake pale na nini, akawa anajuta juu ya yale yote aliyoyafanya kwa Kevin. Pamoja na kwamba jamaa alikuwa mwema, akajitoa kumsaidia kama mke kabisa, lakini hakutaka kujali, akaendelea kufanya ujinga wake. Mwisho wa siku yamempata haya yaliyompata. Kevin hakuwa na la kusema zaidi tu alimwambia kwamba aisee, mimi na wewe kuanzia sasa hivi tumemalizana, yani sitaki kuendelea kuwa na wewe tena, ila nitakupatia kiasi cha pesa ambacho utaenda kutumia kukodi nyumba na kuanzisha biashara yoyote ambayo wewe utaona inakufaa. Lakini pia jamaa akatumia nafasi hii kuweza kumwambia bidada Claire kwamba anamwomba Angel aweze kumrithi kama babake mzazi, kwa sababu hafikirii Claire kama anaweza akawa mama bora kwa Angel. Umeona eh? Bibia Claire hakuwa na namna zaidi tu alikubaliana na wazo la Kelvin. Alikuwa analia vibaya mno kwa sababu anajuta. We dunia sasa hivi utampata wapi mwanaume ambaye atajitoa kukusaidia wewe pamoja na mtoto wako, ili hali kabisa anajua kwamba yule mtoto sio wa kwake. Claire akanyanyuka akawa ameondoka zake bwana. Siku iliyofuata hii hapa, hawa wako sebleni hapa. Mamake na Chisom alifanyiwa surgery ya macho na ndio hivyo anaendelea kuuguza kidonda. Yuko hapa anamwambia Kelvin kwamba anatamani siku yoyote macho yaweze kupona, aweze kuona sura ya huyu kijana ambaye amemtendea wema huu ambao amemfanyia. Kevin akawa anamshukuru tu na kumwambia kwamba asijali kwa sababu Mungu ndiye amemwezesha kuweza kusimamia hiki kitu na yeye kuweza kufanyiwa surgery. Mtoto Angel akatania bana na kumwambia kwamba kwa bibi hutaki kutuona sisi, unataka tu kumuona baba. Hapana, natamani kuwaona wote na tuishi kwa furaha. Hiyo siku ilipita ebana, siku nyingine hii hapa Kevin ameandaa surprise fulani hivi kwa bidada Chisom. Yuko hapa amemziba macho, wanashuka hizi upstairs, wanakuja sebleni hapa, sijui jamaa akaandaa nini, amemleta hadi hapa kwenye hii meza, afu akamwambia fumbua macho sasa uweze kuona hiki ambacho nimekuandalia leo. Baada ya Chisom kufungua macho, akaona mezani pale pamepambwa, kuna waini, kuna maua. Bidada alifurahi sana yani juu ya hiki kitendo ambacho anakiona mbele yake hapa. Akadi anatamani kulia kwa furaha, lakini Kevin akamwambia aisee, sikiza nikwambie, mimi sijaandaa hiki ili uweze kulia bwana, usilie bwana, hivi vitu vya kawaida. Baada ya kukaa hapa, jamaa akaanza kupiga stori za hapa na pale, lakini kiukweli Kevin ameandaa siku hii maalum kabisa kuweza kumwambia Chisom kile ambacho kiko moyoni mwake. Baada ya kumimina waini wakaendelea kutumia hapa, jamaa akamwambia kwamba kiukweli umekuwa na moyo mzuri na unaishi vizuri sana na binti yangu. Kiukweli nimetokea kuvutiwa sana na wewe, natamani kuwa na wewe katika maisha yangu yote. Kutokana na yale yote ambayo Kevin ameyafanya kwa bidada Chisom, Lakini pia moyo wa mshikaji wa ubinadamu, huruma pamoja na upendo, Chisom hakuwa na namna ya kufanya zaidi, alimkubalia mshikaji ombi lake na kuwa yuko tayari kuweza kuwa na Kevin katika maisha yake yote. E bana, mzigo unaitwa Beggars Love. Mpaka hapo sisi hatuna la ziada, tukutane kwenye kigongo kingine. Hii ni Voca Simulizi kama kawa, mimi ni Topazo Dice. Ciao.